Habari ya wakati huu mwanafamilia wa PM Projects. PM Projects ni taasisi ambayo inasaidia vijana kuwafundisha na kuwapa mbinu mbalimbali za kuweza kujiajiri hasa hasa katika utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani, na hii inakwenda sambamba kabisa na kutekeleza sera ya nchi yetu ya Tanzania ya viwanda. Na leo hii katika darasa letu tunakufundisha jinsi gani ya kuweza kutengeneza chaki kwa kutumia mashine ndogo kama inavyoonekana hapo kwenye picha ambayo inaitwa Clamp Chalk Molding Machine. Hii mashine ni rahisi sana kuitumia na pia ni affordable. Price yake au gharama yake ni ndogo sana kulingana na mahitaji ya watu walio wengi. Wengi wanashindwa kuanzisha miradi hii kwa sababu mashine zinakuwa ni gharama kubwa sana. Sasa leo hii tumekuja na mashine ambayo ni rahisi kabisa kutumia. Kama unavyoona kwenye video yetu hii ya siku ya leo, hapo tunachanganya materials na materials ambayo yanatakiwa ni gypsum powder ile fast cooling au POP powder, ambayo material haya yanapatikana kwa kila mkoa wa nchi yetu hii. Basi ndugu mtazamaji, kama unavyoona, hatua inayofuata kabla ya kuweza kuchanganya unga wetu na maji ni kuweza kulainisha mashine yetu kwa kuweza kutumia brush na mafuta ya kula, na unavyo brush hivyo ndivyo matundu yako yanavyoingia yale mafuta na kuweza kulainisha mashine yetu kwa ajili ya kuweza kutoa chaki zikiwa smooth kabisa. Baada hapo sasa tutaweza kuchanganya sasa unga wetu vizuri kabisa na maji. Hayo maji yatatumika kuweza kulainisha na kuweza kutengeneza uji mzito. Na baada ya kuchanganya vizuri kabisa na uji wako uko tayari kwa ajili ya kutengeneza chaki, basi tutachukua ule uji na kuweza kuweka kwa kumwaga juu ya mashine na kuweza kujaza matundu ya mashine yetu. Kwa hiyo kama unavyoona, baada ya kukoroga hapo utaweza kuona jinsi tunavyoweka kwenye matundu yetu hayo, na baada ya muda kadhaa basi chaki zetu zitakuwa ziko tayari kwa ajili ya kuzitoa kwenye mashine. Sasa ndugu mtazamaji, tuweze kwenda kuangalia jinsi ambavyo tunaweka uji wetu kwenye mashine. Okay, tunarudi tena. Baada ya kuwa uji wako umekauka ndani ya mashine, tutachukua kisu kama unavyoona hivyo kuweza kusawazisha sasa mashine yetu hiyo na kuondoa yale mabaki mabaki ya mgando wa yale wa ule uji, kuweza kuondoa na kuweza kubaki mashine ikiwa safi kabisa na chaki zikiwa zimejiweka vizuri kabisa kwenye mashine kwa ajili ya kuweza kuzitoa. So ndugu mtazamaji, kama unavyoona, baada ya hapo tutaweza kutoa chaki zetu zikiwa tayari kabisa kwa ajili ya kuzianika na tayari kwa matumizi. Tulisema hii ni clamp mode chalk machine. Kama unavyoona tunafungua, ndio maana tunaita clamp. Baada ya kufungua tutaanza kutoa chaki zetu zikiwa vizuri kabisa. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, chaki zetu ziko tayari kabisa, na hivyo ndivyo ambavyo tunazitoa kwenye mashine yetu zikiwa ziko tayari kwa ajili ya kuanikwa. Kwa hiyo ni rahisi kama ulivyoona, rahisi sana sana. Basi hamna sababu ya wewe kushindwa kufanya mradi huu kama unahitaji kufanya. Basi wasiliana na sisi tuweze kukuweza kusaidia kupata mashine ya namna hii na uweze kuanza project yako mara moja. Namba zetu ni hizo ambazo zinapita hapo juu kama unavyoziona na hapo chini pia. Namba zetu ndo hizo, wasiliana na sisi WhatsApp. Itakuwa vizuri sana ukituandikia message WhatsApp kwa sababu tunashindwa kupokea simu nyingi kwa wakati. Kuna wakati mwingine tunashindwa kufanya hivyo. So ukituandikia message tunaweza tukaikuta message na kuweza kukujibu kadri unavyohitaji. So asante sana ndugu mtazamaji. Baada ya hapo sasa naamini utakuwa umeelewa na umejifunza vizuri kabisa jinsi ya kuweza kutumia mashine hii ndogo. Haina haja sasa kuweza kutumia gharama kubwa sana kuwa na mashine kubwa ambayo itaweza kukufanya wewe ushindwe kufanya mradi huu. Kwa hiyo mashine hiyo ni rahisi sana. Kwa hiyo karibu sana, wasiliana na sisi tuweze kusaidia kupata mashine ya namna hiyo kwa gharama nafuu nafuu kabisa. Asante, nikutakie siku.